Na mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa na mazungumzo na ndugu yangu Ricardo Momo kutoka Wasafi, na amekuwa mshikaji ambaye mara zote tunazungumzia na masuala ya soka, na unafahamu kwamba jana Young Africans amecheza mchezo wake wa ligi kuu, na unakumbuka nyuma yake alitoka kufuzu kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa mwaka 1998. Sasa pengine furaha ilizidi na jana wameangukia pua dhidi ya IHEF pale Ubaruku Mbarali Mbeya. Ninaye Ricardo. Bwana, mambo vipi bro?
Niambie bwana.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Game jana imechezwa na Young Africans karudia kile kile ambacho alikifanya msimu uliopita.
Ndio.
Amefungwa 2-1. Umeutazama mchezo. Unafikiri Yanga wapi walikosea mpaka wakarejea matokeo ambayo Young Africans mashabiki wao wengi na wanachama pia imewaumiza?
Unajua kwenye mpira ukitaka kutazama fulani amekosea, maana yake unamkosea heshima naye aliyepatia. Hii ni ligi na ni ligi sio mbio fupi, ni marathon.
Yeah.
Kwa kwenye marathon mara nyingi chochote kile ambacho kinaweza kutokea. IHEF ni timu ya ligi kuu na imejiandaa pia, inatoa mishahara, kila kitu, everything. Na imesajili wachezaji ambao wana uzoefu wa muda mrefu katika hii ligi. Kwa hiyo tunaposema Yanga imekosea wapi, maana yake tunakosea heshima IHEF. Ni football. Football ni mchezo wa makosa. Kama umeangalia na IHEF wameadhibu Yanga kutokana na mistake zao ndogo tu zifanyika, wameadhibu Yanga. Goli la kwanza umeona free kick ile imepigwa, mistake ya goalkeeper nani. Goli la pili pasi inatolewa na Ilanfya anaweka kwa nani ule Maundi anakimbia nao kudelay kwa defender, wakati ule anafanya movement za kwa nafasi, defender amekuwa amerelax sana. Itakia yeye wa kwanza, lakini ikawa wa mwisho, kwa mpira uvingia ndani ka place.
Kumaki.
Kwa hiyo wamewadhibu kutokana na makosa ambayo Yanga walioyafanya. Hawakuzidiwa kimbinu wala hawakuzidiwa kimchezo, bali IHEF wametumia tu two chance two goal. Na nafikiri kuna zingine kama tatu nne ambao mistake pia ambao wamefanya Yanga wameshindwa kuitumia IHEF. Kwa hiyo ni game, japokuwa watu wengi wanalalamikia kwamba rotation mwalimu, mara nyingi rotation unaweza kuwa na wachezaji 30 ambao wote ni beta, ni wazuri, wasipishane viwango, lakini inategemea na umbali wa game ambazo wanazozicheza.
Ndio.
Kikosi cha Nabi mara nyingi msimu ulioisha walikuwa yani wachezaji ambao wanacheza mechi nyingi ni Mayele, Aucho na Diarra.
Sawa sawa.
Before Aucho hajapata injury. Lakini hawa nane wote nawaona hawa walikuwa wapishani game nyingi, yani kwamba mtu anaweza akacheza mechi mbili akampisha mwenzie tatu akacheza, yani haifiki hata mechi nne tano, lazima utacheza moja mbili utampisha mwenzie tatu. Lakini ukiangalia kikosi cha msimu cha Yanga japokuwa inafanya rotation, nikwambia Yanga katika mechi ngapi alizocheza? Katika mechi ngao mechi mbili, ukija kwenye ligi mechi tatu, tano, ukija kwenye kabingwa mechi nne, unakutana na ngapi?
Ndio.
Tisa hizo, si ndio? Takriban mechi tisa. Kibwana Shomari anaweza amecheza mechi ngapi? Mbili, anaweza katika tisa, anaweza kacheza mechi mbili ama tatu.
Young Africans. Ndio. Ndio.
Dakika 90 za labda ukipiga kinamba, yani kidakika, anaweza akacheza mechi mbili kwa dakika 90, mechi mbili.
Ndio. Sawa sawa.
Shamba mzuri.
Ndio.
Shobo ukiangalia dakika zocheza kidakika za kutoka katika mechi mbili ama mechi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwenye rotation wachezaji ambao unawapanga kwenye mchezo ukitaka wafanane sasa kile ambacho unachowatuma kwa kifanya kiwe kimoja, basi wasiwe na uwiano mrefu wa mechi.
Ndio.
Yaani akibishana mfano mtu mpaka mechi tano sita hajacheza, maana yake unapompanga lazima kuna utofauti utakuwa baina yeye na wale wenzie ambao waliocheza katika michezo hiyo. Nafikiri nilichokiona jana, sababu ukiangalia kama Showboy naona kweli ana mechi nyingi ya kuzicheza. Ukimwangalia kama Gift alikuwa anaingia ingia baadhi ya game, si ndio? Lakini kwanza ile kikosi cha kwanza muda mrefu hatukumwona kuanza.
Ni kweli.
Kuja kwa Shomari Kibwana, Kibabage naye alikuwa anaingia ingia mechi mbili tatu. Kuja kuna kuta kikosi sasa, ile approach ya mwalimu kama ulifuatilia vizuri ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, baada ya kufanya zile hesabu sasa ndio umeiona ile Yanga tulikuwa tunaiona ile Yanga imefanya mpaka Simba sasa mashabiki wa Simba wapate wazimu wakuona kocha wao mbovu. Ndio tuliona baada ya kuingia Aucho, baada ya kuingia Nzengeli, baada ya kuingia Aziz Ki baada ya kuingia Mudathiri, ndio tukaona kuingia yao yao, tukaona ndio tukaiona sasa ile material imerudi.
Ndio.
Lakini kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu hawa walipata game nyingi sana za mfululizo kuliko wale wenzao ambao walioanza jana.
Ndio.
Kwa unakuta sasa hawa tayari ile combination yao isha tick. Kwa hiyo sasa ukija kuingiza wengine wapya unakuta sasa wana take time nao ili kuna niliu. Ila hautaweza kuliona hilo ukiwa unapata matokeo.
Ndio.
Lakini ukikosa matokeo ndio utagundua wao kwa nini tatizo. Hii ndio tatizo la kwanza. Ndio maana watu wengi walilalamikia kikosi kilichoanza na kumuona mwalimu kachelewa, maana kwa nini asingepanga kile ambacho kilichoingia. Yes.
Na hapo Ricardo, unaweza ukazungumzia labda pengine swala la kusafiri leo alafu kesho mnaingia mnacheza mechi ndani ya siku moja siku mbili mnacheza mechi, pia inaweza ikawa tatizo la kupoteza kwa Young Africans, ama tusiangalie sio sababu?
Kwanza katika kitu ambacho nataka nikufundishe, ndio maana mpira, na leo nilizungumze hili.
Ndio.
Ndio maana mpira hawachezi watu wazima. Mpira unahitaji vijana. Unajua maana yake nini? Mpira una muda mchache sana wa kupumzika, Sheikh, kuliko kufanya kazi uwanjani. Kwa sababu mpira unataka kuanzia miaka 17 mpaka miaka 29.
Ndio.
Full stop. Umemaliza hapo. 30 unaitwa veterani.
Ndio.
Kuanzia 30 unaitwa nani? Veterani.
Ndio.
Maana yake wewe tena mwili wako tena hautaweza tena kuadapt vitu kama ulivyokuwa kijana. Maana yake ukipiga hesabu 17 mpaka 19, mpaka 29 ni misimu takriban unapata kama misimu 13 hapo au 12. Ni miaka 12 13 tu.
Ndio.
Ni midogo sana hiyo miaka 12 13. Kwa hiyo mchezaji utamtumiaje muda mfupi katika misimu hiyo 12 au 13? Lazima mtumie kwa muda mrefu. Ndio maana utaratibu wa kupumzika kifootball ni masaa 48 tu. Maana ni siku hizo
mbili.
Kwanza ile kama kijana kweli mdogo kweli na kuimarisha zaidi. Yes, hatujui tu. Mimi kuna msimu mmoja nakumbuka hawa Simba hawa sasa hivi ni tabia ndio maana imefanya kasi yao inapungua, watu wagundui tu. Hawa Simba nakumbuka msimu wa 2018 sikosei, 8 19 msimu huo. Ndani ya wiki mbili wacheza mechi 9. Ndani ya wiki ngapi?
Wiki mbili.
Mechi ngapi?
9.
Katika 9 hizo ndani yake kuna Al Ahly, ndani yake kuna Yanga. Jumapili alicheza mechi na timu gani sijui? Na JKT. Jumatano alicheza na Al Ahly, Jumamosi na Yanga. Na zote kapata matokeo. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Zote kapata Maana yake una wachezaji 30 umesajili.
matokeo.
Maana yake wale 30 uwatumie wote. Unapolalamika kwamba ratiba zinabana, mimi sielewi. Ratiba inakubanaje? Wakati ushapata siku mbili za kupumzika kama kikosi, kama wachezaji. Umesajili vijana. Pressure yako nini? Wakati mwingine tukubali tu kwamba tunapopata matokeo tukubali bana, ni fair play.
Tusitafute
Tafuta sawa. Mimi naona kabisa wanapendelewa kabisa. Kama hapa kati nimesikia tena kuna issue kwamba kuna timu imeomba ipumzishwe. Baada ya mechi nafikiri Simba baada ya mechi ya leo na Prison.
Ndio.
Itakiwa tarehe 8 si wacheze na Singida.
Ndio.
Wameomba mechi na Singida hii iahirishwe kwa ajili ya kujiandaa na Ahly. Sasa wajiandaa nini? Hivyo jifikirie.
Na Mechi mpaka tarehe 20 kule.
Tarehe ngapi leo?
Leo ndo kwanza tarehe 5.
Hivi wewe unataka upewe wiki tatu, wiki mbili nzima.
Upumzike.
Upumzike. Hivi una akili wewe?
Afu ni mchezaji mpira.
Alafu mchezaji mpira. Hao viongozi wana akili wa mpira viongozi. Wengine wanaona kama hana akili. Mchezaji muda mwingine ili apate game nyingine, lazima apate game fitness.
Ndio. Sawa sawa.
Unapocheza leo na Prison game tough. Unapumzika unapocheza na nani na Singida game tough. Tarehe 8 hiyo. Zinabaki siku 12.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kuliko mchezo wako na Al Ahly. Kuna ubaya gani hapo?
Ubaya hakuna.
Kuna ubaya hapo?
Ubaya hakuna.
Kuliko unataka upate, ushapata siku 40 Simba. Unajua Simba ilipumzika siku 40, nakumbuka?
Nakumbuka.
Siku 40 Simba ilipumzika. Wao wakacheza na hawa nani?
Power Dynamo.
Wakacheza nao. Umeona jinsi walivyokuwepo eh?
Simba walikuwa kama uchovu.
Unaona kabisa Sababu hakuna game fitness.
Kama wako unga.
Unajua usiombe kupumzika afu ukacheze na Mbuni, ukacheze sijui na nani hasa Sengerema FC, sijui timu gani nyingine mnaifunga tano afu unasema amkutufunga. Haitakiwi. Hizi game unazoona za ligi zinatakiwa zikufanya wewe labda hofu yao tu wahofie kwamba kupoteza pointi, ndio maana wanaomba mapumziko, sio kupumzika. Kwa mimi mtu anaponiambia kwamba oh, sio ratiba inabana na kwa sikuelewi. Shehe, hivi mfano tuchukue timu zetu hizi Tuzipeleke ligi kuu ya Uingereza pale wakacheze.
Ah, toboi.
Wana staff mpira hawa.
Ah, toboi.
Hiyo ratiba inavyokuumiza.
Na ndugu yetu kwa kugusia hapo. Mbwana Samatta alisema dakika 90 za pale ni sawa sawa dakika 180 za kawaida huko.
Shekhe, hivi unajua kwa sababu mtu unakuta Jumapili na game, saa nyingine City na Arsenal Jumapili. Afu Jumatano unakutana na Bayern.
UEFA hiyo.
Jumatano hiyo. Afu Jumamosi unaambiwa una Liverpool.
So poa.
Kwa bongo huko si mtu angeomba ratiba kidogo ipumzishwe.
Sasa tukupumzishwa, angeomba tu kabisa asicheze kabisa.
Sasa Wafahamu jamani, football sio mchezo wa watu wazima.
huo mpira wenyewe. Ndio.
Football ni mchezo wa vijana. Maana ya kijana damu yake inafanya kazi. Ndio maana mapumziko ni machache anapewa. Masaa 48 tu na mtoto anahitaji kupumzika.
Sawa sawa.
Baada hapo ndinga alipigwa kama kawaida.
Sawa sawa.
Chuma nzuri labda kusema kutokana na miundombinu zetu unaweza kusema ukaweka kidogo gap likawa refu.
Ndio. Ndio.
Kutokana na usafiri, unajua mfano eh? Lakini sio kwa Yanga, sio kwa Simba. Yanga hapa na ndege mpaka Mbeya, umeenda na ndege. Ndege inachosha.
Ndege haichoshi.
Kutoka hapa mpaka Mbeya ya Tanzania ile kubwa lile dakika 45.
Dakika 45. Dakika 45.
Hizi ndege ndogo ndogo zingine hizi, Precision sio nini hizi.
Lisali moja.
Hizi ndogo ndogo hizi lisali moja na dakika 45.
Sawa sawa.
Masaa mawili tu.
Ndio.
Shuka mpaka pale unachukua ndinga yako na kasolini unapumzika.
Sawa sawa.
Wataka muda gani?
Ndio.
Yaani mtu achukue mshahara bure tu. Player atakiwa atumike kweli. Yaani kisheria mchezaji atakiwa kwa mwezi apige hata game ngapi kwa mwezi? Yaani utaratibu imechorwa. Apige hata make wiki game 3 kwa Ulaya. Kila wiki game 3. Kwa mwezi atakiwa apige kwa wiki game 2. Kwa mwezi atakiwa apige hata game 6, game 8.
Game 8 hiyo.
Atakiwa apige mchezaji yes. No doubt.
Game 8 kwa mwezi mmoja.
Sasa hata kwa mwezi cheza mechi mbili.
So game 2 afu naomba mapumziko ya wiki 2.
Mechi tatu. Hamna kitu kama hicho.
Mshahara wa bure.
Wafuatilie wale ligi ya Misri. Unajua Al Ahly hajapumzika. Unajua hilo?
Ndio.
Al Ahly msimu huu hajapumzika kabisa Al Ahly msimu huu. Kama mpumziko wao labda wiki moja wiki mbili mpumzika.
Anatoka hapo
Kwa sababu ligi yao wakati wao hapo kwenye klabu bingwa huko walikuwa vipolo vyao vya ligi huko mpaka alipomaliza ligi yao imeisha kama mwezi sio ngapi wa 8 sijui. Ndio ligi yao imeisha. Haijakaa sawa hiyo wa 8 hiyo. Wapumzika sijui wiki ngapi ligi imeanza tena upya. Wana Super Cup hapo, wana klabu bingwa hapo mcheza na hawajalalamika kwamba naomba mapumziko. Kwa sababu wanajua mechi ndio zinamfahamu mchezaji kwa imara zaidi.
Kuwa fiti. Kuwa fiti.
Yes. Sio mazoezi shehe, mechi.
Ndio na mchezo.
Sasa kwa nini mnachukia mechi, mnataka mfanye mazoezi tu kutwa nzima? Yaani kama mimi ndio nipo kwenye ratiba, siwapumzishi. Wangepiga, watakiwa upige leo na tarehe 8 upige tena kwa faida ya nchi.
Sawa sawa.
No doubt.
Kwa kumalizia, tumalizie hivi. Kwa kile ambacho kimefanyika kwa kocha Miguel Gamondi hapo jana, anaweza kuingia katika mtego wa baadhi ya mashabiki kuanza kumkosoa kosoa.
Sasa wajua kwenye mpira kufungwa ni jambo la kawaida sana. Mwalimu anahukumiwa baada ya msimu kumalizika, nini ameleta.
Amefanya.
Mwalimu ahukumiwa kwa mechi moja. Hata uwe timu bora vipi duniani, kufungwa utafungwa tu. Lazima ufungwe, hata uwe timu bora vipi. Hamna timu ambayo ikawa bora na isifungwe, hakuna kitu kama hicho. Na ukiangalia Yanga imefungwaje? Kuna game unaangalia kama mmefungwa hamna timu. Kuna game unajua mmefungwa kwamba fair play. Ndio football, kila mtu lazima afanyaje? Apoteze. Kwa ukiangalia Yanga unaona kabisa kama ni football. Shafa nzuri eh? Unajua kwenye mpira kuna wakati ipo hiyo, unaweza kukuta timu ikawa ni ndogo tu inazisumbua, yani inazisumbua timu kubwa, ipo hiyo. Mfano hai wa Real Sociedad wale walikuwa wanasumbua sana Barcelona. Sikumbuki Barcelona katika pale nyumbani pale kwa Sociedad basi sikumbuki, yani nakumbuka mwisho alishinda 4-2 enzi kina Suarez, Messi. Lakini mpaka leo kienda pale ataokota basi kashinda draw. Acha hao, kuna timu inaitwa Mallorca hao. Real Mallorca ile.
Real Mallorca.
Ilikuwa inasumbua sana Real Madrid. Akienda pale kaokota mapacha. Sio kama ashindi.
Ndio.
Ukija Italy kuna timu inaitwa Udinese. Udinese hiyo ilikuwa AC Milan, sio Inter. Kia kaenda kule ugenini kwa Udinese kule. Kaokota akashinda, ushafahamu mzuri eh?
Chelsea kwa West Ham.
Ushafahamu mzuri eh? Toka kipindi hicho unakuta zipo za rekodi eh.
Yaani kuna timu lazima itakuwepo
Arsenal mwenyewe kashinda mwaka msimu uliopita na Spurs pale wapi? Pale uwanja wa Spurs.
Sawa sawa.
Tukapata matokeo.
Ndio.
Spurs kapata sare juzi dhidi ya Arsenal. Unafahamu vizuri?
Nakufahamu.
Ushaelewa hapo eh?
Liverpool na Everton.
Upo usumbufu kwenye mpira.
Sawa.
Haimaanishi uwe mbora usiwe mbora. Haimaanishi ndio labda ukifungwa na mtu fulani ndio mwisho wako wa kuchukua ligi. Hapana. Bali inatokeaga tu timing. Ninasema kuna siku inakuwa siku mbaya. Sasa tegemea siku mbaya inakukuta kwa nani? Bora ikukuta kwa Ihefu. Kukuta kwa mpinzani wako sasa wa jadi.
Kuliko kwa mnyama. Umechezea tano. Inakuwa balaa zaidi.
Bora hiyo. Basi siku mbaya yako kwa Ihefu basi sio mbaya.
Sawa sawa.
Sasa siku mbaya ta.
Umechezea?
Sio kama ni hiyo siku mbaya yake. Imkuta kwa Liverpool.
Ni kweli.
Kala miguu saba mpaka leo.
Arudi tena natamani kabisa.
Lakini ingekuwa labda kwa sisi kwa West Ham kwa nani? Si kama Liverpool alikuwa siku mbaya. Kwa Aston Villa kala saba zake. Lakini Aston Villa Sasa chukua zile saba ingekuwa bado Chelsea au Arsenal.
Aston Villa. Ingekuwa balaa mjini.
Singe ingekuwaje?
Ingekuwa balaa mjini.
Ndio mpira bora namna hiyo. Ipo siku mbaya. Haimaanishi kana siku mbaya ndio kwamba ndio umekuwa na timu mbovu, hakuna. Yanga timu yao nzuri, tumeona imeingia kipindi cha pili, kubadilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mistake ndogo ndogo kupata matokeo. Pia tuheshimu Ihefu sababu nao ni timu katika ligi kuu, lazima nao watavuna point. Kwa hiyo usitegemee kuvuna point kwamba atavuna tu kwa Kagera Sugar, atavuna kwa yote yule ambaye atakayekuwa sio amejipindua, basi naye atapata pointi 3.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Tumalize.
Hapo tumemaliza. Hapo nimelizika kabisa.
Manara wenyewe mnaga mambo mengi.
Sawa bana, mimi ni kushukuru sana Ricardo Momo. Umesikia uchambuzi wake na amezungumzia namna ambavyo jana Young Africans imeangukia pua mbele ya Ihefu, lakini pia amemzungumzia kocha Miguel Gamondi, amesema huo ni mchezo mmoja tu, haiwezi tukaanza kumchambua sana kuona kwamba labda pengine ana matatizo. Tusubiri kwanza mpaka mwisho wa ligi hali itakuwaje. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Kumbuka na hii ni Manara TV. Asante.